Moja pia nazungumza na mtu akaniambia hii fikra, angaliani vizuri sana. Juzi niliwatajia mimi mfano wa kiongozi katika jamii ni kama kitwa kwa nani? Kwa mwili. Sikilizani sasa, nataka kuja mahala pangine. Ziungo muhimu Mwenyezi Mungu ametagua, hakuziweka kwenye tumbo wala kwenye maguu wala kwenye mikono, ameziweka wapi? Kwenye kitwa. Mato yako wapi? Masikio yako wapi? Pua iko wapi unaosikia harufu? Mdomo unaoonda uko wapi? Yani hisia nne muhimu za maarifa ziko wapi? Kwenye kitwa. Ili kiongozi aweze kuongoza ni lazima azungukwe na watu ambao hufanana na mato, na watu ambao hufanana na nini? Na masikio, na watu ambao hufanana na pua, na watu ambao hufanana na mdomo wa kuonda, si wa kula. Wawe wamemzunguka. Hakuna kiongozi ayuwao yote. Watoe mitumi ambao wametaguliwa na Mwenyezi Mungu. Hata hao viongozi wakubwa muwasikiao walofaulu. Imam Khomeini alikuwa mwanachuoni, hakuwa mwanasayansi, hakuwa mwanasekula, hayui mambo mingi katika sekula, lakini alizungukwa na watu wayuwao walokubali kumtii katika kutumikia elimu zao kuendesha umma. Ndio akawa na mato, ndio akawa na masikio. Sio yeye aonao kila kitu, sio yeye asikiao kila kitu, sio yeye anukao harufu ya kila kitu. Kwa ila haya yo kwa pijanwa zita, kumepijanwa miaka 8, aweza kuwa yeye hata kushika bunduki hayuli. Watakupanga strategy za kijeshi na za kizita, kushika bunduki aweza kuwa hayuli. Walokuwa wakipanga strategy zile ni nani? Sasa nawaongezea habari moja. Umejiuliza, huu mwili wote Mwenyezi Mungu ameukava kwa ngozi. Mwili wote, mkono wako umezibwa na nini? Na ngozi. Maguu, kila kitu, mpaka tumbo hapa ni ngozi. Isipokuwa kitwa Mwenyezi Mungu hakutosheka na ngozi, ameweka fuvu, si uliamkua. Ameweka nini? Fuvu. Mwaliwa fuvu la kitwa hili, sijui ni fupa ni nini, ili gumu hili. Kwa nini zaidi ya ngozi kuna na nini? Na fuvu hapa. Hakuna mahala pengine, pengine kokote ni ngozi, kwa sababu ndani hapa kuna kitu huwa mkuliwa brain, huwa mkuliwa nini? Bongo. Na hapo ndipo penye uongozi. Mbali na kwamba uongozi wa mwili umezungukwa na watu ambao hufanana na masikio na mato na harufu, kisha ametengenezewa na fuvu, kiongozi yule vipi atadhibitiwa? Nafikiri mwanielewa. Mwenyezi Mungu hakuumba huu mwili tu hivyo hivyo, niyo albia at-tandhimia. Sasa moja katika masala haya ni kuweko organization. Organization kwa ulimwengu wa leo, kiwa utamkuwa msikiti, kiwa utamkuwa muasasa, kiwa utamkuwa center, kwa utakana organization. Na mimi sikusudia organization ya majengo. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni nini? Ni zigogo za mitende. Na kusudia organization kwa maana ya ile usikum wa nafsi bitaqwallahi wa nadhmi umurikum. Itaflow vipi ile leadership? Wale wanaoita leo chain of command. Itaflow vipi leadership kutoka kitwani kushuka chini? Nenda kasome biology, wallahi Mwenyezi Mungu ameumba uno ulimwengu, ndio utakuja kuona jamii. Nenda kasome mathalan, chanda chako hichi kinapogusa kitu, Inavyopelekwa habari haraka kwenye nini? Kwenye bongo. Bongo ikaianalyze habari ile, ikaregeshwa, ikaambiwa chanda ruka, ni nyoka huyo. Very fast. Pale wewe unapokuwa umeweka chanda, mfano mtu akakutambarisha ung'ongo, watu kwa muda gani kurusha mkono? Waweza kukadiria hata kwa nukta. Sasa lakini kumbe kabla huyarusha ule mkono, habari mwanzo huwa imepekwa kwenye nini? Kwenye bongo. Bongo imeanalyze ile habari, imeyua hunu ni mtambao wa aina fulani, imerudi chanda hakiyui kutambua huyu ni nyoka ama huyu ni kadhaa. Bongo imerudi imeakiambia chanda, huyo ni nyoka, epuka. Ndipo pale umerusha chanda. Hizi leo katika masala ya management na leadership na nini huitwa chain of nini? Chain of command, namna ya kuterm. Hizo zote tunaziita ni albia at-tanzim. Sasa mfano tuje Kenya, yambo kwa yambo, sitaki kuingia, lakini kuna mambo mengine lazima niyanene. Leo tuambiwa Waislamu tuko thuluthi Kenya, au wengine hunena Waislamu tuko robo. Sawa, tuko robo ama tuko thuluthi, si hisabu ndogo. Ikiwa population ya Kenya ni milioni 50 sasa hivi mathalan, tulikuwa ni 40, sio mwanzo? Nafikiri sasa hivi pengine tushafika 50. Thuluthi ni karibu milioni ngapi? Igawanye 50 mara tatu ni milioni 10. Haya, tukua robo pia ni milioni 12.5. Watu milioni 12.5 si watu kidogo jamani, kwa nchi. Mimi nimewaambia juzi, Mayahudi hupeka mbio ulimwengu mzima ni milioni 15. Ulimwengu mzima. Haje wewe uwe na milioni 10 katika kinchi kimoya? Vipi Waislamu watakuwa na uongozi? Ndo kwenye albia at-tanzimia lilmuslimin, zile organization ambazo zataka ziwe ndio zombo za kuwaongoza Waislamu zikoje? Kila asubuhi uzaliwa kingine, kila asubuhi uzaliwa, kila mmoja, wewe hufai nifaao ni mimi. Tulikuwa na SUPKEM, sijui tukaenda kwenye NUPKEM, kwenye SUPKEM, si kila wewe nenda kem tu, wewe tia mwisho kem tu wewe. Na leo mara tumepata na mamufti. Bao. Si kitu kibaya, kulu ziada baraka. Suala langu, kazi zao ni nini? Kwa sababu tunamuiwa kadhi uko kwenye katiba, ana ofisi, ana mandate ya mambo fulani yake, sio? Sasa huu mufti kazi yake ni nini? Kutangaza mwezi pia? Ikiwa wewe kutangaza mwezi, si tunaye mwenye kututangazia mwezi kadhi. Ikiwa uyao kuozesha, sisi tunaye mwenye, yani foundation ya kuozesha tayari iko. Ikiwa nkuatisha iko, ikiwa mambo ya talaka iko. Sasa pia litakalokuya ni lipi? Ataanza kuzengea scholarship kwa vijana. Oh, sasa ni NGO hiyo basi, si haitaki kunkulu wa mufti. Ikiwa ni NGO, SUPKEM ipo. Kisha je, huu mufti kazi yake ni kuzengelea scholarship watu? Si mbona na yale maneno ndowaambia yuzi, twamfanya kocha ni goli na goli namba 4 na namba 4 namba 11. Sasa hapa ndipo mahala tunapokuja kwamba ile structure ya uongozi ambayo mara nyingi yaletwa na nini, na taasisi na organization ambayo ndio inaweza leo kuwafanya Waislamu wajue chain of command yao itateremka vipi, wamsikilize Chief Kadhi, wamsikilize SUPKEM, wamsikilize. Ama utamkuta mtu yule yule mmoja amekuja kwenye meza ametoa statement ya mwezi nyingine, ameondoka kwenye meza ile ankwenda kwenye meza nyingine anatoa statement ya mwezi nyingine.
Tanaqud. Sasa haya inshallah tutakuja kuyazungumza mbele. Leo nilikuwa nayafafanua tu vipi tutatengeza, ndio ile swala langu, vipi tutatengeza mazingira ya uongozi ili tupate viongozi. Lakini ni muhimu usijione tu kwamba kiongozi uko na wafuasi wapo, mtii 100%, hakuna tatizo, na malengo yapo, lakini hawa achieve chochote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ile albia atandhimia inaowaongoza na inaoweka zipimo za kuachieve na inaoweza kuanalyze kila baada ya muda tulikuweko wapi, tumefika wapi, ndio umma uweze kutembea. Na ndio leo utakuta sisi huketi, poleni mifano yangu ni mingi, lakini ndio tusomeshane. Twanena maneno kumbe sivyo yale maneno. Juzi nimekutana na mtu safarini, ana asili ya kihuku, akawa yuwazungumza masala ya education na kwamba umma wetu umelala umenini. Mimi nikamwambia, vayua sasa hivi degree ziliyoko ndani ya kisiwa cha Amu ni ngapi? Mimi nilimuuliza swala hili. Yeye, mimi pia sina hiyo takwimu, na takwimu ya miaka ya nyuma sana. Yeye hisabu yake hawafiki 10 watu. Yeye hisabu yake watu wenye digrii hawafiki ngapi? Mimi nikamwambia, ewe sisi 10 tumetoka kitambo na 100 tumetoka kitambo, nafikiri na 1000 sasa tumeweza kutoka. Nafikiri. Na mimi pia sitaki kuzungumza zitu bila hisabu, lakini naweza kunena. Nafuateni hizi zama kama Luso nini, hawa watu ambao wana umoja wa wanafunzi wa university, wafuateni muwaulize, wawapatie data. Kwa hivyo unaposema hakuna maendeleo ya kielimu, wewe huna habari za kisawa kuhusu jamii yako, twaendelea ama hatuendelei? Umebaki wewe wazungumza amu ile ile kabla ya miaka 30 ambao ulikuwa ukuweza kutembea usitawamui kutoka Domoni mpaka wapi Powerlight, usipambane na digrii hata kama ndimo upe. Leo vijana zako, watoto wako, wayukuu wako uliowasomesha wamekuzunguka, huyu tukuzie master, huyu tukuzie degree, huyu tukuzie kadhaa, huyu tukuzie kadhaa. Zimezana hapa msikitini. Lao tutaambia watu tu sisi watu 100, 150, tutaambia watu na ala kila mwenye degree ainue mkono, na hakika iza kwa 30% yenu mna degree. Ni achievement. Twafaa tuione, twafaa tubadilishe lugha ile ya zamani kwamba hakusomewi, hakuna taka. La, twasoma sasa hivi. Naam, twendeni kwenye suala lingine, tunavyosoma zasomeka. Watu wa mantiki huita halil murakkaba. Tutoke kwenye halil basita. Tunavyosoma zasomeka ama hupakapaka? Pili, na je, sekta tunazosomea za tutosha ama kuna sehemu kuna gap? Na je, wanaosoma elimu yao yenda sambamba na uzalendo wao na hamu ya kuutumikia hunumui ile nilowaambia jana, min anfusikum, ipo? Sasa hizi hupatikana vipi? Hizi hupatikana kukiwa na albia atandhi, kukiwa na mazingira ya kimipango, ndio tutakuwa na data sisi. Ikiwa hatuna data hatuwezi kujivalue. Tunaweza kusema sisi tumefeli na sisi hatukufeli, na tunaweza kusema sisi tumefaulu na kumbe tumefanya nini? Ndio ile jamaa ametoka nyumbani kwake, mimi kila siku huambia shekhe, alikuwa ukezie nyumbani, pengine kesho ni Juma kama hiyo Hamisi. Mara amesikia jirani imemwatankewe pale jiranini, kumetokea matatizo, mtu amwatanke wake.
Akia kipanda mimbari imeshuka na khutba, talaka zimezidi muini, sallu ala nabi. Shekhe, wewe umeona talaka moja? La, nikwambia talaka zimezidi shekhe. Ukienda kwa kadhi pangine ukitukua data utaambiwa mwaka huu ndio talaka zimefanya nini, zimepungua. Lakini kwa sababu wewe umeona moya tu mtaani, umetoka nayo ndio mizani ya kuhukumu ulimwengu mzima. Data si za mabarazani.